FIXTV, we can fix it.
Bandari ya Mombasa ilikumbwa na ongezeko kubwa la mizigo mwaka 2023 na jumla ya tani milioni 35.95 zilishughulikiwa katika mwaka huu kulingana na takwimu zilizotolewa hivi punde na Mamlaka ya Bandari ya Kenya. Mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Bandari nchini Kenya, William Ruto, katika hotuba yake alisisitiza uwezo wa bandari kustawi katika changamoto hadi wakati wa kuingia katika masoko yanayoibukia kwa njia ya ushindani, huduma zinazotolewa katika kituo hicho.
The port performance showed remarkable resilience with cargo throughput which grew by 6.2% to reach 35.98 million metric tons in 2023 from 33.88 million metric tons in 2022. This was mainly supported by an increase of 2.33 million metric tons or 14.8% in handling of containerized cargo, which accounted to 50.4% of all cargo handled at the port. Our customers showing confidence in the Port of Mombasa that it was not only because of the growth of the economy, but also our performance showed that gave confidence to the shipping lines to be able to choose the Port of Mombasa as a hub of transshipment.
Pamoja na mgogoro unaoendelea katika Bahari Nyekundu, mkurugenzi mkuu alisisitiza kuwa ndivyo ilivyokuwa baraka kwa bandari ya Mombasa kama njia za meli zilivyochukuliwa kutumia bandari kama bandari ya kupita.
Leo asubuhi nimekuwa hata nimepitia baadhi ya meli zile zimefanya kazi na nitaweza kuambia performance iko juu sana. Mambo ya Red Sea imeweza kuathiri sana biashara, lakini kwa upande wetu wa East Africa, kile nitaweza kusema ni kuwa vile tumeathirika ni kuwa ni ile tu kuchelewa kwa mzigo, lakini shipping lines nyingi zimechukua njia mkakati ya kuhakikisha mzigo haichelewi.
Nikiripotia runinga ya Fix kutoka kaunti ya Mombasa, jina langu ni Raymond Muruu.